Mawasiliano, na hasa kwa sababu barabara zetu hizi ni udongo. Mama Samia ametupa barabara kilomita 520 za changarawe. Sasa ile Vatican akishapigiwa kura, anakaa na wenye viti wa vijiji, ateue barabara zile muhimu za kiuchumi. Mimi nitamunga mkono tuweke moram hapo vipi? La pili, tumeshapeleka umeme makao makuu ya vijiji vyote, bado vitongoji. Baada ya uchaguzi huu, kazi ambayo nitakuwa nayo mimi na Mama Samia na Vatican ni kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote. Hapo vipi? Lakini vile vile shule zetu zina changamoto. Nimefuatilia nikagundua kina mama na wazazi wengine wanachangisha 200 200 eti za mitihani. Uongo kweli? Sasa nikiuliza za photocopy, si ndio? Mimi nimepanga ndugu yenu, mbunge wenu, kijana wenu. Mkishapiga kura tarehe 29, mimi nitapeleka kompyuta, photocopy na printer shule za msingi zote na sekondari. Kwa hiyo michango haitakuwepo. Kisingizio cha photocopy tutaondoa. Hapo vipi? La pili, iko michango ya kulazimisha watu kwenye vijiji na vitongoji kwamba Saiga, si ndio? Wakati tunaenda kwenye Saiga tulienda kwa ajili ya mila zetu, si ndio? Wala haikuwa michango, na michango hiyo haipaswi kuwa ya lazima. Kwa mimi michango ile ya Saiga siungi mkono. Mwenyekiti wa kijiji kama anataka watu wachangie maendeleo, aitishe mkutano wa wananchi, alete hoja mezani, unachangia kulingana na uwezo wako, sio kupewa kiwango. Hapo vipi? Na mimi nitalisimamia hilo. Lingine, wenye vitu wa vijiji, mtu anauza kambuzi au kakondoo au kang'ombe, anataka afanye matumizi nyumbani kwake, au ndugu yako amekamatwa yuko polisi, unaomba barua ya dhamana, si wanaombaga michango? Si wanaomba michango? Wanaomba michango, si ndio? Kwa mimi nimepanga baada ya uchaguzi huu barua zote za mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji zitakuwa za bure, hakuna kulipia. Hapo vipi? Tutakachofanya sisi madiwani, na wao hapo wananisikiliza, ni kwamba tutawapa kaposho mwenyekiti wa kijiji kwenye ofisi yake, ili asiwe na kisingizio, aweke wino, awe na karatasi, aweke fotokopi. Ukifika akupe barua kuahishe, ukamsaidia ndugu yako, au kauze kambuzi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Au vipi? Hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kufanya katika halmashauri hii. Lakini lingine, hivi karibuni mlianza kusambaza viti na meza na madawati kwenye shule zetu. Ule mpango ni endelevu. Naomba waheshimiwa madiwani mniunge mkono. Hili jimbo lina mapato makubwa. Kwa kweli mtoto anafaulu kwenda sekondari au shule ya msingi, alafu unamwambia mzazi alete dawati, kama hana pesa mtoto anakalia jiwe shuleni. Wewe kweli? Na wengine anaenda kiti cha plastiki. Kwa kwenye darasa moja mwingine amekalia kiti cha mbao, mwingine kiti cha plastiki. Unamfanya mtoto ahame, baada ya kufikiria kusoma anafikiria umaskini wa familia yao. Kwa sababu anagundua baba ameshindwa kuleta dawati, ndio maana anakalia kwenye jiwe. Au ameshindwa kununua kiti, ndio maana anakalia kiti cha plastiki. Tunataka watoto wao uniform. Mtoto akifaulu sekondari au ameenda darasa ya kwanza, aende na begi na sare na madaftari, yeye aanze kusoma. Kazi ya viti na meza na madawati, mimi mbunge na Mama Samia na madiwani tufanye kazi hiyo. Hapo vipi? Ndio maana kila mtu anasimama hapa anaomba kura kwa watu wake.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.